Okay, huyu ni Majanaba. Wakati tunafanya interview alipita hapa na ametuambia kwamba yeye pia alishawahi kupanda mlima Kilimanjaro, lakini yeye alikuwa ni msaidizi. Sasa akatupitisha na yeye kidogo kwenye experience ambayo alishawahi kuifanya. Majanaba kama umfahamu ni kijana wa Arusha ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao, hasa kwenye mashindano yale ya Bongo Star Search ya kusaka vipaji vya watu ambao wanaimba. Kwa hiyo pamoja na shughuli zake za kuokota makopo ambazo anazifanya pia, lakini kwa kipindi cha nyuma alishawahi kupanda mlima Kilimanjaro kama sehemu ya kazi, na anatuambia kuna fedha ambayo aliipata. Wewe ulipanda mlima Kilimanjaro mwaka gani?
Nilipanda mlima Kilimanjaro mwaka 2018. Na katika kupanda mwaka 2018 nilikutana na wazungu wengi, ilikuwa ni grupu ya wazungu kama 32. Katika grupu hilo mimi nilikuwa nabeba tenti crew ambao ni la wagumu wenzangu. Nili-enjoy sana.
Wagumu na maana gani?
Wagumu ndo sisi watu weusi. Wagumu ndo sisi watu weusi tunaobeba mizigo. Ndo maana ya wagumu maporters.
Na ulilipwa kiasi gani cha fedha?
Kwa kweli mpaka kuijumlisha na hiyo hela nilokuwa nao nilipata dola 100.
Ulipata?
Dola 100 yenye thamani ya shilingi 200,000.
Dola 100 ulipata? Kipindi hicho?
Na mshahara alikuwa ni shilingi 10,000 kwa siku. Changanya na mshahara wangu tulienda kazi ya siku 7 nilipata shilingi 70,000. Na changanya na ile dola 100 ilikuwa ni 270,000 ndani ya siku 7, ambao pia ni hela mwisho wa mwezi kwa mtu anayefanya kazi ya kulipwa kwa mwezi. Ni mwezi wa mtu, lakini nilipata ndani ya siku 7. Utalii kweli una hela, utalii ni nguzo ya taifa, utalii ni mkombozi kwa sisi wa Tanzania tuliopo Afrika. Kwa hiyo wageni waheshimiwe, wageni wapendwe, na pia wageni walindwe na kuthaminiwa, maana ni mitaji kwetu sisi watu ambao tunahangaika hangaika na kutafuta hizi kazi za kitalii. Kwa hiyo nikiotea kazi yangu najua hiyo imeisha, ni ushindi na ni sherehe, sherehe kweli kweli.